Patia huyo. Habari gani? Usipige, mwache.
Amjambo ni nyote wana wa Mungu.
Sisi si wana wa Mungu.
Si wote wote amwaminie Mwenyezi Mungu atafanyika mwana. Anataka nisome katika kitabu cha Ufunuo.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Mimi naitwa Yusuf.
Nashiriki katika kanisa la Marafiki la Friends Church.
Wewe ni wa Fred Charles. Uko na swali la kuuliza? Maana muda umetupatia kisogo. Saa hii sio wakati wa kutuhubiria. Kama uko na swali ulize. Uko na swali?
Swali moja ambayo nataka kuuliza mandugu zangu Waislamu. Nyinyi mna kauli moja ambayo mnaita Wakristo wakafiri. Sijaelewa mbona mnatuita wakafiri. Swali la pili, nyinyi mnaamini katika Agano la Kale, hiyo ni Old Testament, na hamtaki kuamini kwa New Testament. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya, Isaya aliona maono ambaye alikuwa na dhambi, malaika akamwekea kaa la moto na akamwambia, ile kaa la moto ambayo nimekuwekea katika ulimini mwako imefuta makosa yote. Na katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa kwanza.
Imeandikwa wapi? Ngapi?
Soma tu Isaya at your own time.
Oh, wakati wako.
Isaya akaambia wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa wamekombolewa kutoka Babiloni.
Kwanza subiri, umezungumza mengi.
Akaambia,
Nimesema hii sio masaa ya kuhubiri, ni masaa ya maswali.
ngoja, aliwaambia kuhusu ujio wa Kristo.
Umesema sisi Waislamu, kwanza pointi ya kwanza, tunarudi pale mwanzo.
Ngoja, aliwaambia kuhusu ujio wa Kristo, na hiyo ni Isaya
Subiri kwanza, kabla ya ujio wa Kristo. Umesema sisi Waislamu tuko na tabia ya kuita Wakristo kina nani?
Wakafiri,
Sio sisi tuko na hiyo tabia, ni vitabu zina hiyo tabia. Wewe umesema kwamba umekuja umeita watu wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Ina maana leo umesema kwamba Mungu ako na nini? Tumia maiki.
Hana watoto, tunafanyika wana tukimwamini
Kwa hivyo nyinyi mnakuwa wana wa nani?
wa Mungu, tukimwamini
Na Yesu pia ni mwana wa nani?
Wa Mungu pia, kwa sababu yeye anatimiza mapenzi ya Baba.
Mpe hiyo maiki. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukitimiza mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni, unamfanyika mwana.
Ndio, mpe maiki. So sio sisi tunawaitaga hivyo. Ukisema Mungu ana mtoto unaitwa hivyo, Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Ndio.
Yuda 1:4.
Unajua sisi Waislamu hatuwaitagi, ni Biblia inawaitaga hivyo. Ndio.
Inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Aha. Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu ambao wameandikiwa tangu zamani hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kina nani?
makafiri,
Biblia inasema hao ni makafiri. Makafiri wana sifa ipi? Ehe.
wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Makafiri hubadili neema ya Mungu kuwa ufisadi.
nao mkana yeye aliye pekee Mola.
Mpe. Kumbe kafiri ni anayekataa Mungu yuko. Mtu ambaye anakataa Mungu yuko peke yake. Kwa mujibu wa Biblia anakuwa nani? Hii Biblia ndio inasema. Na wewe umekataa Mungu kuwa peke yake. Umesema Mungu ako na nini?
Wacha nikwambie,
Umetuambia Mungu ako na nani?
Mungu kuna utatu mtakatifu.
Kwa hivyo wewe unakuwa nani?
Mungu ako anafanya kazi kwa utatu mtakatifu.
Kwa hivyo umekataa Mungu aliye nini?
Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana na Mungu ni Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo umekataa Mungu hayuko.
Mungu ni mmoja, lakini yeye ako Holy Trinity. God works in through the Holy Trinity.
Sasa wewe ndio ukafiri. 5:73. Tunafungia hapo.
5:73.
Tunafungia hapo.
5:73.
Time ndio baya.
Aya inasema hivi: kwa hakika wamekufuru wale waliosema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Aha. Kumbe wamekufuru, wametoka kwa dini, wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, sio wanakuwa ni makafiri, sio sisi, ni Qur'ani na Biblia. Aya, tuchukue hiyo, ni swali moja tu, uliza basi.
Anaitwa Joseph Wanjala Wafula.
Ndio,
Nina swali ambalo nataka niulize, na ninauliza kulingana na mafundisho ambayo nimepata ikiendelea.
ndio, ndio,
Nimesikia mwalimu wa kwanza akisema kwamba tuna njia Ambayo tutaipita sisi wote, na akasema kwamba wakafiri watatumbukia kwenye moto wa jehanamu, ila ule amwaminie atapita aende kwenye uzima. Acha nitumie uzima maana nimezoea hivyo.
Ndio
Kwa hivyo nikakuja nikapata kwamba tuna utofauti jinsi ambavyo tumeendelea kuongea, tuna utofauti kati ya Mkristo na Muislamu.
kabisa.
Mkristo nikaitwa mimi, nikaitwa mkafiri, naye Muislamu akaenda pale kwenye uzima. Kwa hivyo ninauliza hivi, kama mimi na wewe Mkristo, mimi na wewe Muislamu, tuko kwenye njia hiyo, kuna moto pale, inafaa nitumbukie ndani na nimetenda mema, na mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tuko kwenye njia moja, tumetenda mema kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio
Je, ni lazima nitumbukie maana mimi Mkristo ni mkafiri, ama pia mimi naweza pita kwenye njia hiyo?
hapo huwezi pita 385 Qurani, hapo upite. Yaani passport, kitambulisho ya kwenda peponi ni Uislamu. That is the only solution. Na hivyo ndivyo ilivyo, tukubali tukatae, wama alaina ila albalaghul mubin. Teremka chini.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Waman yabtaghi ghaira islama dina, anayetaka dini ambayo sio ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi haitokubaliwa kwake, fala yukubala minhu. Yani hata uwe baniani uwe hivi tu dini twingine tuote tunawekao kwa sako moja, alafu Uislamu unabaki peke yake pale kando. Teremka chini na haya
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
wa huwa fil akhirati minal hasirin. Kwa hivyo faida, na hii yote ni kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu, manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa wewe utaingia, utaendaje peponi na Ukristo wako na hakukuwa na nabii Mkristo? Mpe.
Swali la mwisho ndugu yangu niulize hivi, na utaniruhusu niulize kwenye Biblia maana itaenda haraka.
Napenda sana.
Isaya 1, Isaya 6:1.
6:1 9:1 ama 6:1.
6:1.
Haya,
Isaya 6:1 inasema hivi, 6:1 Isaya: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
ndio. Aha.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Swali langu linakuja hivi kwenye kitabu hiki, Isaya anasema wakati mfalme Uzia akakufa, akamwona Yesu mwenyewe amekaa katika kiti cha enzi.
Yesu hapa kaonekana.
Isaya anasema hivyo.
Naona hiyo.
Mfalme Uzia alipokufa, Isaya anasema yeye akamwona Yesu akiwa ameketi katika kiti cha enzi.
Yesu wewe umesoma hiyo?
Amesoma hivyo ndugu yangu, ama arudie?
Na hebu mpe. Umesoma Yesu alimuona Yesu hapo?
Katika mwaka hakuna Yesu.
Wakristo wanakala.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Ndio.
Yes.
na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kilichoinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Alimuona. Yes. Yes.
Hapo kuna kumuona Yesu. Yesu na Isaya nani alikuweko mwanzo?
Yesu alikuweko mwanzo.
La la la. Hebu patie na mic kidogo.
Ngoja kidogo nimalizie pale. Wakati ambapo anasema amemuona Yesu akiwa ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu zaidi. Nafikiri anaongelea Mkristo, yeye ni Mkristo, amemuona Yesu.
Ndio. Ukristo na Isaya.
Mmekuwa mnauliza ndugu yangu ya kwamba atutajie Mkristo ambaye Biblia inasema ya kwamba ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Nayo sasa tunasahau kwamba Yesu mwenyewe alienda kutuandalia makao, na alipoenda kutuandalia makao, Biblia imesema kwamba nasi tutamfuata, tutampata katika mkono wa kuume wa Mungu. Na hapa sasa inasema kwamba amekaa katika kiti cha enzi. Nauliza hivi, swali langu ni hivi. Je, mahali ambapo Yesu amekaa, mimi kama Mkristo nikose kuamini kwamba nitaingia katika kiti hicho?
Mpe hiyo maiki. 15 18 Wakorintho wa kwanza halahala. Kwanza ameweka jina Yesu. Ni kwa nini Wakristo mnapendana kila kitu kubandika Yesu? Ndio nilisikia waliita Yesu mawe. Unasikia nilio kwa higa, nilio kwa higa, nilio Yesu.
Ndilo langu jiwe, ndilo langu jiwe, nalo jiwe ni Yesu. Ulipokuja ugonjwa wa ukimwi unasikia kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Yesu akawa dawa nini?
Ya ukimwi.
Sakino anaitwa nani?
Rambo.
Lambo. Ah, sio Lambo.
Komando hiyo.
Komando huyu. Schwarzenegger.
Schwarzenegger.
Alipoaki picha inaitwa Komando, ikawa yeye anatembea na bunduki tu, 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 tu. Alafu wale maadui wanapiga pa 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 pa, hazimshiki maana ni stari. Wakaona Yesu ndiye komando. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, komando, Yesu ndiye komando, anaweza. Yaani kila kitu ni nani?
Ni Yesu.
Walipokula mkate wakashiba, ukasikia Ngai mutongoria nake Yesu ni mkate. Na kushukuru wewe Mungu kiongozi, na Yesu ni nini?
Mkate.
Akikutana na chai kuna Yesu.
Ni yeye.
Sasa huyu sasa hata kwa kiti cha enzi ametoa, ameandika Yesu wapi?
Amemwandika Yesu huko.
Kila kitu wao Wakristo ni Yesu, Yesu, Yesu. Hata ukiwauliza hii basi watakwambia ni Yesu. Soma andiko.
Wewe inakuja mwalimu.
Ndio andiko la mwisho hilo.
Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Mmepotea. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Subhanaka wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tunawashukuruni sana wale wote ambao waliohudhuria kwenye mkutano kama huu wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Nafasi yenu tumezithamini, Mungu awabariki zaidi. Tena tutapanga siku nyingine tutakuwa na mkutano kama huu kama hivi hivi. Mungu, wale wanaokwenda safari ya mbali, Mungu awaangalie wafike salama, na wale waliokuwa na sisi hapa, Mwenyezi Mungu aweze kuongoza, na kile mwenye biashara Mungu anairishe biashara yake. Tumewashukuruni sana kwa nafasi yenu, na mengi ukiyataka pia upitie msikitini, tunaweza kufundisha, manake sisi tunajifungia msikitini, lakini leo tuliona tuje nje tufunzane. Tumeshukuru sana wale wote walioleta maneno mazuri hapa tukizungumza na wao. Mungu awabariki na wapatie neema zaidi. Asante sana.